Watu wengi huwa wanavijaji vitu wasivyovijua. Ni sawa na mbwa. Mbwa huwa anabweka sana, anambwekea mtu asiyemjua. Hakuna mbwa ambaye anambwekea mtu anayempa chakula. Kwa hiyo ukiona mtu anazungumzia kwamba fedha zangu labda ni za kichawi au fedha zangu sijui ni za Freemason, jua cha kwanza huyo mtu anaweza akawa ana njaa, lakini cha pili anaweza akawa ni mtu ambaye hana kazi ya kufanya, kwa sababu mtu mwenye kazi za kufanya hawezi akafocus na mambo ya mtu. Na ukiona mtu anataka kujua kazi yako, wewe unafanya kazi gani, au wewe ni nani, au unafanya nini, aidha ni mchawi anataka kuangamize, au ni mtu ambaye ametumwa kwenye maisha yako ili akuharibie. Hakuna mtu ambaye yuko busy kutafuta kujua nani anafanya nini, kwa sababu muda ambao unataka kutumia kujua nani anafanya nini ni muda ambao unatakiwa uangalie wewe familia yako inajivunia nini uwepo wako, kwa sababu kuna watu ambao tunaishi nao kwenye hii jamii, wao wanajaji kuangalia fulani kafanya nini, nani kakosea, nani kafanya hivi, lakini ukija kwenye familia zao, sio kijiji tu, familia zao hawana impact yoyote. Ukiacha na zile 1200 walizonazo, hawana kingine wanachoweka kwenye familia. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo mimi mtu akizungumzia habari ya fedha zangu ni za kijini ni za nini, siri ya fedha zangu mimi ni kusaidia watu. Yaani ukiona mtu yoyote ana fedha kwenye hii dunia na fedha zake hazihusiani na hatoi misaada kwa watu, fedha zake anakula mwenyewe, akipata ni cha kwake, huyo hana fedha bro. Mtu yoyote mwenye fedha ni yule ambaye fedha yake inanufaisha watu wengine. Umeelewa? Mimi naweza nikakwambia usinifananishe na kijana yoyote Tanzania, Kenya, Uganda, Kongo, Mozambique, Rwanda, awe ni msanii, awe ni anafanya kitu chochote, usimfananishe na mimi, kwa sababu mimi huwa nafanya vitu ambavyo sio mtu wa kawaida anaweza kufanya. Ni vitu ambavyo vinafanywa na taasisi, ni vitu ambavyo vinafanywa na vitu vikubwa vikubwa, sio mtu binafsi. Sio, unanielewa? Okay. Mimi naweza nikasema nina pesa kuliko mtu yoyote kwa sababu pesa yangu mimi haimtegemei mtu. Lakini pesa yangu mimi ni pesa ambayo inapatikana kutokana na kutatua matatizo ya watu au kutatua changamoto za nani? Za watu. Kwa hiyo kwa nini ile pesa kama nimeipata kwa kutatua matatizo yao au kwa kuwafanya wao wawe matajiri au kwa kuwafanikisha, kwa nini hii pesa isiende ikawasaidie yatima? Kwa nini isisaidie wajane? Kwa nini isisaidie watu wasiojiweza? Kwa hiyo mimi nazidi kufanikiwa kwa sababu fedha zangu zinagusa sana jamii.
Chifu, watu wengi wamemfahamu Godlove akiwa tayari ni tajiri mtoto mwenye pesa nyingi. Kuna mtu ambaye afahamu background ya Chifu, alikuwa anafanya nini huko nyuma. Hebu tupitishe ABC kidogo. Hivyo umehaswa kama vijana ambao wanahaswa sasa hivi, vijana ambao hawana pesa.
Okay, cha kwanza vijana wa bodaboda, kama wewe ni kijana wa bodaboda na una akili timamu na unajiamini, unadhani unaweza ukawa tajiri, unaweza kufanikiwa, kwa sababu mimi pia nimewahi kuwa bodaboda. Lakini pia vijana ambao wako library, wale ambao wanaingiza nyimbo, wanabani CD, sijui wanakodisha CD, wanafanya hizo mambo za library, jua kabisa wale ni rahisi sana kuwa matajiri, kwa sababu wao kuna vitu vingi wanaviona tofauti na mtu wa kawaida. Si unanielewa? Lakini pia mimi naweza nikasema background yangu au mambo yangu, nikisema nianze kuyasimulia mimi ni nani, hatutamaliza leo.
Hivyo kuhaswa umehaswa.
Kuhaso nimehaso sana, nakwambia.
Godi. Hamna bwana.
Na naweza nikasema labda mimi ndo kijana ambaye naweza nikawa nimepitia changamoto nyingi katika umri mdogo. Yaani kwenye umri wangu huu mdogo ndo mimi kijana ambaye nimepitia changamoto nyingi kuliko kijana yoyote. Na kwenye maisha unatakiwa utambue ya kwamba ili ufanikiwe ni lazima upitie nini? Changamoto.
Moto, kapitia matatizo, kapitia shida. Umenielewa? Mtu awezi akafanikiwa tu akaamka leo kesho akawa tajiri. Ni lazima uhaso, lazima ukatishwe tamaa, lazima ukutane na watu ambao wanakuambia uwezi, lazima ukutane na watu ambao watasema wewe labda haufai, lazima ukutane na watu ambao yani ili ufanikiwe lazima ukutane na challenge. Challenge muhimu. Mtu yeyote ambaye anaogopa kuumia ili apate, hawezi kupata.
Bwana, Chifu, mimi nataka nikuulize swali moja.
Yep.
Kuna tofauti gani kati ya kuwa na hela na kutokuwa na hela? Kwa sababu wewe unaniambia experience zote unazo. Ushawahi kuwa una hela kabisa na sasa hivi una hela sana. Kuna tofauti gani?
Okay, tofauti ya kwanza, mtu asiyekuwa na fedha hawezi kujiamini. Yaani ukiwa hauna hela huwezi kujiamini. Umeniona mimi ninavyojiamini? Mimi najiamini kwa sababu hela yangu sio iliyoko bank, wala hela yangu sio ile ambayo niko nayo mkononi cash. Hela yangu mimi ni ile ambayo iko ndani ya nafsi yangu. Upendo kwa jamii, upendo kwa watu, kutamani watu wengine wafanikiwe. Unajua maskini ni mtu pekee ambaye hata ndugu yake wa damu apendi afanikiwe kumzidi. Umenielewa? Maskini ni mtu ambaye ana wivu, ana husda, ana choyo, Ana jicho ambalo hatamani kuona fulani amefanikiwa. Hasa maskini hawapendi kuona amefanikiwa mtu anayemjua. Yaani maskini yoyote huwa hapendi kuona mtu aliyefanikiwa ni mtu ambaye yeye anamjua, au ni mtu ambaye amekuwa naye kwenye maisha, au ni mtu ambaye ashawahi kuonana naye kwenye maisha yake. Anapenda amuone amefanikiwa mtu ambaye hajui amefanikiwa vipi. Mfano, hata mimi kwenye mitandao ya kijamii nimekuwa ni mtu ambaye sisemi nafanya nini, wala sio mtu ambaye nasema fanya hiki ndio utafanikiwa. Hapana. Ni mtu ambaye nasema wewe ukiwa una shida, unataka kufanikiwa, nitafute, nitakupa tactic na strategy kwamba pita hapa, pita pale, ingia hapa, kutana na huyu huyu, sikutana naye, utafanikiwa. Lakini cha kwanza jiamini. Usipojiamini mimi usinitafute, kwa sababu mimi sidili na watu ambao wao wenyewe hawajiamini. Na kudili na maskini au mtu asiyejiamini ni ngumu sana, kwa sababu ni rahisi sana yeye kukusaliti au kukuharibia baadhi ya vitu. Umenielewa sijui?
Yes.
Ya, kwa hiyo mimi watu wengi wanatamani kujua Chief Godlove ni nani, anafanya nini, katoka wapi. Hilo nimesema kuna series au kuna movie ambayo nitaitoa based on true story inahusiana na maisha yangu halisi. Nitaitoa, lakini pia kuna kitabu ambacho ndo kinamaliziwa kutengenezwa.
Au unaandika kitabu.
Umenielewa? Ye, kitabu changu ambacho kinahusiana na mambo yangu pamoja na siri ambazo mimi nazijua nitaziweka kule kwenye vitabu. Lakini kwenye hivyo vitabu hizo siri zitakuwa zinahitaji mtu mwenye akili ndo atazigundua. Lakini mtu asiyekuwa na akili atasoma kitabu kama plain, yaani ataona kama ni picha tu. Umenielewa? Yeah.
Yes, Chief, watu wanalalamika, wanasema Chief una shombo sana, unawasema sana vijana ambao hawana hela. Chief, yani huwa unalenga nini wakati unazungumza yale maneno?
Okay. Kwa nini naongea maneno ya kuumiza mtu?
Kuumiza.
Ili aumie inatakiwa awe kitu kimemuingia. Sasa mimi maneno na mambo ninayoyafanya huwa napenda yamuingie mtu. Kwa hiyo ni lazima niongee vitu ambavyo sio kawaida. Kwanza nishasema mimi ni mtu ambaye napenda kufanya vitu ambavyo sio mtu wa kawaida anaweza kuvifanya. Yaani vitu ambavyo mimi navifanya ni vitu ambavyo mtu wa kawaida kuvifanya ni ngumu. Umeelewa tajiri yangu? Kwa hiyo hata maneno ninayozungumza mimi sitakiwi nimfariji mtu, natakiwa nimfanye mtu atoke pale alipo kwenda sehemu ya.
Kwa hiyo huwa unasema vile ili watu waume wapambane.
Ya.
Bana Chief, nadhani ni kama mwezi mmoja au miezi miwili iliyopita, kupitia ukurasa wako wa Instagram uliweza kuandika au kusema kwamba unahitaji kuanzisha imani yako au vijana ambao wanaweza kuamini mkaabudu pamoja kwa ajili ya kuweza kufanikiwa kwenye maisha. Ule msimamo bado upo au kuna namna, kuna kitu kimebadilika?
Ule sio msimamo, yale ni maelekezo kutoka kwa wazee wenyewe. Umeelewa?
Maelekezo kutoka juu.
Ya, ni maelekezo hayo kutoka juu. Juu sio juu kule ambako juu mnakujua. Juu namaanisha kuna watu wengi hawajui ukweli kuhusiana na hicho. Nataka nielekeze kwa nini nataka kuanzisha kitu changu. Hicho sio changu, ni cha jamii. Ukiongea na mimi hauongei na mimi peke yangu, unaongea zaidi ya watu 10,000 ambao wako nyuma yangu ambao wanaamini kile ambacho mimi nakiamini. Umeelewa? Watu zaidi ya 10,000 ambao wanakiamini ambacho mimi nakiamini.
Zaidi.
Umeelewa sijui? Sisi Afrika au sisi watu wa Afrika, asili yetu sisi sio Wakristo wala sio Waislamu wala sio Wahindu. Hizi dini zote tumeletewa, lakini sisemi kwamba sio nzuri. Kila mtu anayeamini tumwache anayeamini aamini kile ambacho yeye anakiamini. Lakini mimi binafsi mimi naamini katika mizimu, naamini katika spirit, naamini katika roho ambazo zinaishi. Umeelewa sijui? Watu wengi tumekuwa tukiaminishana kwamba mtu akifa ndo amekufa. Hapana, inategemea na ulikuwa unafanya nini kwenye dunia na ulikuwa na uwezo gani. Watu ambao wanaonekana wamekufa wale wapo ni spirit, ni nafsi ambazo ni za mababu zetu. Umeelewa? Mababu zetu nikimaanisha nini? Huwa tunaita mizimu. Mtu akisema mizimu inaonekana kama ni neno fulani hivi limekaa hasi sana au limekaa yani kuna namna watu wanalichukulia. Lakini mizimu ni sawa, naweza nikasema labda kwenye sisi labda mimi nijizungumzie, babangu mimi ni Mkristo. Wao wanasema kwa Roho Mtakatifu sijui na nini nini zile. Roho, ukishazungumzia roho ni spirit, ambao spirit ni nafsi, nafsi ni mizimu. Umenielewa sijui? Kwa hiyo vitu vyote tunavyoviabudu sisi automatic au tunaviomba, kuna Mungu ambaye ndiye creator, ambaye ndiye yuko peke yake, lakini kuna miungu au kuna mitume ambao wao wanatumwa kwa ajili ya kutuombea kwa nani? Kwa Mungu. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo imani yetu sisi tunaabudu mizimu, sio kwamba hatuabudu au hatumwamini Mungu. Tunamwamini Mungu na tunamwamini yeye kwamba ndiye kiongozi wetu na ndiye aliyetuleta duniani, lakini tunapitia kwa mizimu ili maombi yetu yafike haraka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa sababu wazazi wetu wa zamani Sio wazazi wetu wa zamani. Sisi huku kwetu mpaka ipo mpaka leo. Na ukitaka tukuonyeshe tutakuonyesha. Umeelewa? Ukitaka tu prove, yani mtu mtoe kokote unakomtoa. Mimi nikiwa huku ambako niko, huku kijijini kwetu au huku kwetu, nikiwa hapa hakuna mtu yote anaweza kuniambia kitu chochote kwa sababu niko kwenye himaya yangu. Umenielewa sijui? Wazazi wetu wa zamani walikuwa wana uwezo wa kuomba mvua ikanyesha kwa wakati huo huo. Wakaomba mvua ikanyesha kwa wakati huo huo. Nimesema mvua mwanzo, nimesema mvua tena. Okay. Wakaomba mvua na jua. Umeelewa? Wakaomba mvua, wakaomba jua, vikawaka kwa wakati mmoja. Umeelewa? Ndio wale ambao sisi tunataka kuwaabudu kwamba wazee, mimi nataka mwaka huu nifanye 1 2 3. Wanakuambia kama wewe unataka, sisi ni nani? Tumekubariki, nenda. Wakishasema nenda, nimeenda. Hakuna Mungu, yani sijui kama kutakuwa kuna takataka yoyote inataka kukukwamisha, haitawezekana. Kwa nini? Kwa sababu wao wanakuwa tayari wameshatoa go ahead kwamba nenda, itafanikiwa. Umeelewa? Marafiale wale wale, umemwona kwa mfano kama mzee hapo. Marafiale wale wale. Ule mkafu. Jambo tunaziona. Umeona kwa mfano kama yule. Umeona ule mtumba. Kwa nini anapata samaki? Samaki tunakula sisi kule kwa sababu anajiamini. Ukimchukua mtu wa mjini ukamleta akae kwenye kimtumbwi kama kile, ukai wewe pale. Umeelewa vizuri? Na wao wanaingia kwenye hili ziwa wanaomba kwanza kwa mizimu kwamba mizimu, leo tunataka samaki. Wanaomba. Na hata mvua ikitaka kunyesha wanaenda, kuna mapango pale wanaomba, wanaenda wanasema sisi tunataka mvua au hatutaki mvua sasa hivi, tunataka tupate dagaa. Kwa sababu dagaa mvua ikinyesha hawaonekani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo huku bado mizimu yetu ipo na tukiiambia inafanya. Kwa maombi maalum tukaja tukasema tunataka mvua inyeshe, inanyesha. Mimi nakupa mfano. Umeona tukio la jana pale, tukio eneo la tukio.
Nilikuwa nataka kuonyesha
Mvua ilikuwa inataka kunyesha kipindi ambacho jua linawaka na radi inapiga. Ushaiona wapi ile? Zile zilikuwa ni nguvu za pande mbili zinavutana. Mimi ni mzaliwa wa Ipinda, lakini pale nilipokuwa nimefanya ile tukio ni Ikama, sio Ipinda. Kwa hiyo wazee wa Ipinda na wa Ikama wakawa wanavutana kwamba huyu tunataka baki hapa. Wale wa Ipinda wanasema huyu ni kijana wetu, anatakiwa sherehe aje afanye hapa nyumbani.
aje
Ndio vita ilikuwa inapigana pale. Ndio maana unaona radi imepiga, mvua inataka kunyesha na jua linawaka mchana. Si unanielewa? Nikasimama nikasema mvua inyeshi, tukamaliza mambo yetu, nikasema toeni magari hapa wekeni pale, ndio mvua ikanyesha. Unahisi ilikuwa ni kwa nini? Ni kwa sababu hivyo vitu vipo,
na mambo yanafanyika.
yanafanyika wazi kabisa, hata sio ya kujificha.
Bwana Chifu, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Chifu, kitu gani ambacho ulikuwa unatamani kufanya kipindi ambacho una hela, alafu sasa hivi umepata hela, alafu unaona cha kawaida, kumbe kilikuwa sio cha muhimu
Nilikuwa natamani nimiliki mwanamke mrembo ambaye maarufu, alafu niende nikaishi Marekani niwe msanii wa movie.
kipindi una hela,
Yeah. Ndo ndoto yangu. Ndoto yangu ilikuwa nipate mwanamke kwanza mrembo maarufu. Yaani nilikuwa natamani nipate celebrity mmoja mzuri mrembo mashine, alafu niende nikaishi Marekani nikawe mwigiza movie. Yeah, nikawe mwigiza movie Marekani. Yaani mimi nilikuwa sitamani wa Tanzania, nilikuwa natamani huko mbele.
ila sasa hivi unaona kawaida, unaona
Sasa Marekani kafanya nini mimi?
wakati una enjoy hapa Pakera.
Sio kuenjoy na kila kitu. Yaani naenda Marekani. Unajua watu ambao wanakimbia kwao, wanakimbilia sehemu nyingine kutafuta maisha, mfano Marekani wapi? Ni kwa sababu hawajui Marekani kuna nini au hawajui kwamba wanaenda kufanya nini, ni wazamiaji. Lakini mtu ambaye ana malezi yaliyonyooka na anajitambua yeye ni nani, hawezi akakimbia kwao akakimbilia Marekani, kwa sababu kama umeshindwa kutafuta mafanikio kwenye ardhi ambayo wazazi wako ndo wamekuzalia hapo, ukaenda kutafuta ukataka kufanikiwa kwingine, unaenda kuwa mtumwa.
Bwana Chifu, watu walikaa chonjo sana jana, wakajua shughuli yako labda itaingia dosari au itakuwa na changamoto hivi. Ulikuwa unajua hiyo?
Nilikuwa najua
Kuna watu wanatega, ulikuwa unajua?
sasa si ndo mvua zikaanza kunyesha babu.
Watu walikuwa wanatega labda kutakuwa na shida, changamoto, waanze kusema tulisema sisi, tulikuwa tunajua sisi.
Changamoto sasa mimi ndo vitu ninavyovitaka, ili kikiharibika next time nifanye kikubwa zaidi ya kile kilichotoka. Lakini kwa jana changamoto iliyokuwepo ni maelewano kati ya mizimu ya Ikama na Ipinda. Ndio maana unaona mvua ilikuwa inanyesha, jua linawaka na radi inapiga mchana. Sasa wewe unatakiwa ujiulize hilo lilifanyikaga kipindi tu Yesu anasulubiwa msalabani. Lakini huku kwenye maisha ya kawaida hakijawahi kutokea kuwa na giza mchana.
Hivi mtu akikwambia uweke hadharani pesa unazomiliki unaweza kusema?
Hadharani naweza
Yaani
nikaweka kukiwa kuna sababu ya kuweka. Kukiwa hakuna sababu haina haja.
bana,
Kukiwa kuna sababu ya msingi naweka hadharani. Kwani namuogopa nani? Mimi simuogopi mtu kwenye haya maisha yangu.
kama hamna sababu.
Siweki.
Kuna mtu kanitonya nasikia eti una jumba la milioni 800 huko Mikocheni huko.
Ah, sasa huyo ananikosanisha na wananchi.
Kwa nini sasa?
Huyo ananikosanisha na wananchi. Mimi nina mali nyingi ambazo namiliki. Kama ninaweza kumiliki gari ya milioni 700, hiyo hela nimeweka kwenye gari ya kutembelea moja. Gari iko barabarani, na gari zingine nimeweka gari ya milioni 300, gari ya milioni 400 na gari ya milioni 500 pale.
Na kila siku yuko barabarani.
Sasa unaanzaje kuniuliza kuhusiana na jumba la milioni 800? Ina maana sasa hizo gari zinakaa wapi? Kumbuka mamangu aliyeniambia, ukiwa unafanya kazi ambayo haikuruhusu kula au haikuruhusu kufanya baadhi ya mambo, unatakiwa uachane nayo. Yaani ukiwa unafanya kazi ambayo inatakiwa uwe na balance ya kutumia pesa, jua kabisa wewe bado uko kwenye level ya umaskini. Umeelewa? Mmenielewa sijui? Kwa hiyo mimi binafsi siwezi kuwa na season ya kutumia hela kwa sababu natafuta hela kipindi chote. Zile hela natafuta za nini? Mimi natumia hela. Mimi hela nikipata kipindi ambacho nasaidia watu, ndio hiyo hiyo pesa ambayo pia naipeleka kwa watu kuitumia. Siwezi mimi nikapata hela tu nikakaa nazo, kwa sababu mimi naamini kwamba Mwenyezi Mungu ananipa pesa ili pia wengine wapate. Umeelewa tajiri? Niko nasajili dini. Yaani hiyo unatakiwa ujue kabisa kwamba dini inasajiliwa.
Hiyo sio utani hiyo.
Umenielewa? Sio, yani hiyo sio masiara. Dini inasajiliwa na tunaabudu, kwa sababu mimi siwezi, Tanzania kila mtu ana uhuru wa kuabudu kile ambacho anakiamini. Umeelewa? Mimi naamini hicho, na ndo kama kuna mtu aamini kuhusiana na mizimu kwamba ipo na inazungumza, mwambie mimi nikiwa huku aje, alafu tukae sehemu nimwambie tufanye 1 2 3, tuite mvua. Kama mvua haijanyesha niite mbwa. Umeelewa? Mvua ikinyesha anasema mvua simama, na mvua inasimama. Niliwahi kusema kwamba katika mtu ambaye anakuja kwenye masuala ya dini ambaye atakuwa na miujiza kuliko mtu yoyote Tanzania na East Africa au East Africa nzima ni mimi peke yangu, kwa sababu mimi ndo nitakuwa nafuata protocol za mizimu inataka nini. Umeelewa? Sio, umeelewa? Umeelewa tajiri?
Elewa vizuri hapo.
Kama kuna mtu anabisha aje, tusiandikie maneno. Aje tena, natoa hela natoa hela kwa mfuko wangu. Umeelewa? Tunanunua ng'ombe pale na chinja, nasema mvua inyeshe, inanyesha. Umeelewa sijui? Na hili sio masiara kwamba eti kwanza jinsi mmeshuhudia, alafu naanza kujielezea sasa. Jana si mvua ilikuwa inanyesha, wewe nikasema mvua isinyeshe na ikazima.
Na ikafika.
Mpaka tumemaliza tukio letu. Sasa mnaongea nini? Ndio.
Kwa jambo lazima liende mjini hili.
Huwezi kuwazuia watu zaidi ya 10,000 uhuru wao wa kuabudu. Sisi tunaabudu tunachokiamini, hatukinzani na dini yoyote, wala hatuko kwa ajili ya kuwasema wengine kwamba ni wabaya. Wanaoabudu Kristo wawe Wakristo, Waislamu wawe Waislamu, wapagani wawe wapagani, lakini sisi tunaabudu mizimu na ndio inayotunufaisha na kufanya kuwa hivi tulivyo. Lakini mimi ni mtu ambaye pia ni mmoja kati ya mtu ambaye nikisema wewe utakuwa fulani ni unakuwa. Umenielewa?
Kishatamka.
Nikishatamka ni imeisha, haifutiki. Umeelewa tajiri? Uliza swali lingine.
Kitu gani kinakufurahisha baada ya kuwa na hela?
Kitu kinachonifurahisha ni kwamba kila kitu kinawezekana. Ukishakuwa na hela, una uwezo wa kufanya chochote, saa yoyote, wakati wowote.
Muda wowote unaotaka.
Ndio. Yaani ukishakuwa na hela kwanza unakuwa na jeuri.
Na
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.